Maeneo ya Sinza Shekilango, na tumekuja kwenye 40 za Dida Shaibu aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi Media kupitia radio ya Wasafi FM. Leo ametimiza siku 40 toka itokee kufariki kwake au kifo chake, na ndugu jamaa na marafiki wamehudhuria hapa leo, akiwemo pia star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na mzazi wake Mama Dangote na ndugu zake na wafanyakazi wengine wa Wasafi Media. Niliye naye hapa ni dada yake marehemu Dida. Tunataka kuzungumza naye mawili matatu, kwa hivyo nikuombe utufate vyema. Shikamoo mama.
Marhaba, habari ya kazi?
Tunamshukuru Mungu tuko sawa. Poleni sana kwa msiba.
Asante. Mnaendeleaje na majukumu yenu?
Tunamshukuru Mungu. Siku 40 zimepita tangu tumkose Dida. Natamani uniambie kama dada yake, lakini kabla ungejitambulisha kwanza kwa majina na kisha utueleze siku 40 bila Dida zimekuwaje.
Mimi naitwa Hawa Asedi Mpinga, ni mkazi wa Tabata. Leo tuko hapa kwenye 40. Kwa kweli ni ngumu. Siku 40 bila Dida ni ngumu kwa kweli. Ukijumlisha kama miaka miwili hivi tumempoteza mama yetu mdogo. Leo nyumba kama unavyoiona amebakia kaka tu mkubwa ambaye anaitwa Huseni, ndio yuko hapa nyumbani. Kwa kweli ni pengo kubwa. Ni pengo kubwa sana. Kwa sababu Dida sasa alikuwa yeye ameshika nafasi ya mama.
Ndio.
Ehe, lakini sasa baada ya yeye kuondoka ndio mtihani, nyumba imepwaya. Nyumba imepwaya sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Tunajua marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike. Siku hizi 40 zimekuwaje kwa mtoto wake wa kike ambaye amebaki hapa duniani?
Kwa kweli mtoto ni ngumu. Kuna muda anakuwa anaamini, kuna muda haamini. Yaani mpaka unamuonea huruma. Kwa vile muda mwingi huwa anakuwa shule, kwa hiyo kuna muda anakuwa anaamini mama hayupo, lakini kuna muda mwingine anaona kama vile anavyokuwa yuko shule hivyo haamini.
Amani ipo katika familia kama kawaida, kwa sababu tumekuwa tukizoea kwamba mtu akifariki zinatokea vurugu za hivi na vile, na ukizingatia Dida ni mwanamama ambaye alikuwa shupavu kwelikweli, alikuwa mpambanaji. Tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo aliacha vya thamani na nini. Kwa upande wa familia hali ni shwari, hakuna matatizo haya na yale.
Kwa kweli hali ni shwari, hakuna matatizo yoyote, kwa sababu karibia vitu vingi mwenyewe alishavipanga. Kwa hiyo hakuna shida. Hakuna shida kwa kweli.
Leo kwenye 40 ya Dida tumeona watu mbalimbali wamehudhuria, lakini moja ya ugeni mzito sana ni aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz amekuja hapa. Natamani kusikia wewe kama dada mwanafamilia umejisikiaje kumuona aliyekuwa bosi wa Dida Diamond, msanii mkubwa kama yeye, kuacha mambo yake yote na kuamua kuja kuhudhuria 40 ya ndugu yenu?
Mimi kwa kweli kwanza nampongeza kwa sababu ni mtu ambaye anajali. Mtu mkubwa kama yeye, mchango alioutoa tu ulikuwa unatosha, lakini akaona haitoshi. Amekuja mama, wamekuja wafanyakazi, akaona haitoshi na yeye pia akaja. Kwa kweli tunampongeza, endelee na moyo huo. Ana moyo wa ubinadamu, ana moyo wa upendo. Tumeshirikiana naye kama ulivyomsikia Shehe Mkuu hapa anasema, kuanzia ugonjwa japokuwa ulikuwa wa muda mfupi mpaka mauti na mpaka sasa 40. Kwa kweli ni mtu mwenye moyo wa aina yake. Ni mtu mwenye moyo wa aina yake.
Pindi msiba umetokea na siku ya mazishi nadhani ilitoka kauli ya kwamba Diamond amejitolea kwamba atamsomesha mtoto wa Dida mpaka kiwango chochote atakachofikia. Kwenu kama familia, ile kauli mlichukulia kwa uzito kiasi gani, na mnaonaje maendeleo ya kile ambacho kiliahidiwa mnayaona mbeleni?
Yaani mtu sio, yani mtu anaweza kusema kitu alafu akawa mtu wasiwasi. Diamond sio mbabaishaji. Kama kaongea hicho kitu atatekeleza, hamna wasiwasi kabisa. Ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu kwa kweli. Mtu mwingine angeona inatosha, lakini ameona haiwezekani, amekuja. Kwa hiyo tunaamini kila alichokisema atakitekeleza. Hamna wasiwasi.
Pengo la Dida katika familia linaonekana sana kwa upande upi?
Pendo linaonekana sana. Pengo ni kubwa, linaonekana. Sio tu kwa familia, mpaka kwa watu wa kawaida, mpaka kwenye, yani mpaka kwa, yani kwa wafanyakazi wenzie, yani pengo lipo, pengo kubwa.
Kutokana na hichi ambacho kimewapitia kwa wakati mgumu ambao mnaopitia, una nini ambacho unaweza kuwashauri kina mama pamoja na jamii nzima ya Watanzania?
Jamii nzima kwanza tukumbuke Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, kwa sababu hakuna aliyotegemea Dida kama ataondoka. Tulipopata habari za ugonjwa, sisi wenyewe tulitaharuki. Hata alivyokuja kuondoka watu tulipata mshtuko mkubwa. Wako ambao hata waliugua na homa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa kweli. Tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hili limetokea ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu na tumelipokea. Tunamshukuru Mungu.
Natamani niweze kusikia neno lako ukimwambia Diamond na mama yake Mama Dangote.
Diamond na Mama Dangote wote Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Hakuna la zaidi.